Ndugu mtazamaji, katika pita pita zangu leo kwenye maonyesho ya Sabasaba nimekutana na mtu wa ajabu, mtu ambaye anaweza kula mchanga. Mimi mwenyewe siamini, lakini ndugu mtazamaji, twende ukashuhudie mwenyewe. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Zakaria, mkazi wa Vianzi Vikindu.
Mkazi wa wapi? Bwana, mimi nasikia wewe ni unakula mchanga. Mimi hebu siamini. Hebu ndugu watazamaji wafafanulie vizuri.
Naweza kula mchanga manake, na ndio maana nimeweza kufika mahali hapa kwa niaba ya watu wa Tanzania kuonyesha kwamba ni kitu gani ninachokifanya. Naweza kula mchanga.
Mchanga unakula kulaje?
Yaani kama unavyoona chakula.
Sasa hapo mimi sielewi ikiwa bado hivi hivi unachota chini ama ni unaloweka kwenye maji ama unafanyaje?
Yaani na uwezo wa kuweka kwenye chombo nikajaza, mfano kama chepe mbili, kama chakula unavyoona ubwabwa, yani mfano mtu anachukua chakula anaweka kwenye sahani anaanza kula. Ikiwa hakuna vyombo vya kulia, basi nachukua chini pale naanza kula mchanga kama mchanga, kwa maana kama ndo nakula toa pale chini ndo naendelea kula mchanga.
Bwana mtazamaji, dunia ina maajabu. Mimi mwenyewe siamini, lakini twende, endelea kuwa nami. Sasa kaka, huo mchanga unaenda wapi? Tumboni ama unaenda wapi?
Tumboni, tumboni.
Alafu huogope kuna magonjwa sahi mengi sana, magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo?
Hapana, hiyo ni kitu ambayo toka nilipozaliwa manake nilianza kula, lakini nilipoendelea kula ule kio kitu manake sikuona madhara yoyote, na ndio maana hadi sasa hivi naendelea kula kama chakula cha kawaida.
Kitu gani imekufanya mpaka ule mchanga?
Toka nilipokuwa mtoto nilikuwa nakula, lakini sasa nilivyoendelea kukua manake ikawa ni sasa na kitu kipaji. Manake wenzangu walikuwa wakitumia ule mchanga ukawa unawazuru, lakini mimi ikawa naendelea kula ukawa haunizuru, ndio maana hadi leo naendelea kula.
Kwa hiyo rasmi ulianza kufanya lini?
Ni takribani ya miaka nilipoanza kujitambua, kiufupi, toka nilipoanza kujitambua. Manake ni kama miaka ya 10 na iliyopita. Manake nilipokuwa mdogo nilikuwa nakula, manake toka nilipoendelea kukua na ikawa nakula naonyesha mtaani, baadhi ya watu wananiambia hicho ni kitu ambacho unacho, labda na ndio kipaji chako, nikaendelea kukitumia, na ndio maana leo naendelea kula manake.
Familia yako haileti kompeni yoyote?
Familia yangu yenyewe imechukulia kawaida, manake ni kama wameona manake hiki kitu hakijaweza niletea madhara, wakadai labda basi ya Mungu ni makubwa, labda ni kipaji chake.
Una familia, una mke, una watoto?
Mke sina bado, nipo na ngojea.
Kwa sababu yani mimi mwenyewe siamini. Hebu unaweza kuambia ndugu watazamaji ama unaweza kuwaonyesha mfano?
Inawezekana.
Basi ndugu mtazamaji, tusubiri tuone maajabu. Mimi mwenyewe siamini, lakini tuache tuone haya maajabu. Ndugu mtazamaji, mimi nilikuwa siamini, lakini nimeshuhudia maajabu ambayo sijawahi kuona, ndio mara ya kwanza. Yaani Mpaka mwili wangu unasusumka. Ndugu mtazamaji, usikose kucomment, kulike, kusubscribe YouTube channel yetu, pia kushare ZASTER Online TV. Mimi naitwa aka Miss Bonyoko Official Given. Wakati mwingine na kwa heri.